Halo, kuna taarifa.
Halo, Taarifa? Taarifa gani?
Tarehe 8 na tarehe 9 mwezi huu wa tano,
Kuna nini?
familia yako inahitajika.
Familia yangu imefanyaje?
Ukumbi wa Bakitusenda Kinzudi Usukumani Salasala.
Bado sijakuelewa.
Tarehe 8 tutakuwa na mkesha kuanzia saa 3 mpaka saa 9, na Jumamosi tarehe 9 tutakuwa na kongamano tunaendelea la familia. Uje wewe na familia yako, kwa maana tutakuwa na maombi mbalimbali. Kwanza tutaomba kwa ajili yako, tutaomba kwa ajili ya mume wako, tutaomba kwa ajili ya watoto wako, tutaombea uchumi, tutaombea kazi, tutakataa laana za kifamilia. Kwa hiyo uje na watoto wako na familia yako, mwalike na rafiki yako, mwalike na mtu wa karibu kwenye maombi haya. Usipange kukosa.
Kwani umesikia?
Kuhusu nini?
Tarehe 8 na tarehe 9 kuna maombi ya familia.
Ah, kumbe ni hivyo. Nami nitakuwepo.
Je, na wewe utakuwepo?
Kwani watoto wanakuwepo? Ndiyo, na watoto watakuwepo, maana ni maombi ya familia.
Ndiyo, hili ni kongamano kubwa, kongamano la maombi ya kifamilia. Tutaomba kwa ajili ya vitu vingi usiku, lakini tarehe 9 ambayo ni Jumamosi tutaanza asubuhi saa 2 mpaka saa 9 jioni. Mahali ni Kinzudi Salasala Back to Sender. Haya ni maombi ya familia ambayo tunakaribisha wababa, mama, watoto, shangazi, mjomba, bibi, babu. Kwa hiyo yeyote uliyekuwa naye kwenye familia yako unaruhusiwa kuja naye. Karibu sana nyumbani kwa Bwana, usipange kukosa mtumishi wa Mungu. Barikiwa.
Karibu mtumishi Sadiki, umefika?
Ndiyo, nimefika baba.
Na taarifa gani?
Ninazo taarifa muhimu sana, nzuri sana.
Taarifa? Hebu niambie taarifa gani hizo?
Tarehe 8 mwezi wa 5, Ijumaa ya wiki hii, tutakuwa na mkesha mkubwa sana wa maombi ya ukombozi wa familia au maombi ya familia. Kwa hiyo niombe nikukaribishe baba, saa 2 usiku mpaka saa 9. Tutamkia Jumamosi saa 2 asubuhi mpaka saa 9 alasiri. Kwa niombe wewe mama, baba, kaka, dada, usipange kukosa. Njoo na ndugu yako, njoo na rafiki yako, njoo na jirani yako, kange kukosa. Baraka yako na muujiza wako uko pale Kinzudi, Mtipesa, Usukumani, Back to Sender. Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Halo, kuna taarifa.
Halo, Taarifa? Taarifa gani?
Tarehe 8 na tarehe 9 mwezi huu wa tano,
Kuna nini?
familia yako inahitajika.
Familia yangu imefanyaje?
Ukumbi wa Bakitusenda Kinzudi Usukumani Salasala.
Bado sijakuelewa.
Tarehe 8 tutakuwa na mkesha kuanzia saa 3 mpaka saa 9, na Jumamosi tarehe 9 tutakuwa na kongamano tunaendelea la familia. Uje wewe na familia yako, kwa maana tutakuwa na maombi mbalimbali. Kwanza tutaomba kwa ajili yako, tutaomba kwa ajili ya mume wako, tutaomba kwa ajili ya watoto wako, tutaombea uchumi, tutaombea kazi, tutakataa laana za kifamilia. Kwa hiyo uje na watoto wako na familia yako, mwalike na rafiki yako, mwalike na mtu wa karibu kwenye maombi haya. Usipange kukosa.
Kwani umesikia?
Kuhusu nini?
Tarehe 8 na tarehe 9 kuna maombi ya familia.
Ah, kumbe ni hivyo. Nami nitakuwepo.
Je, na wewe utakuwepo?
Kwani watoto wanakuwepo? Ndiyo, na watoto watakuwepo, maana ni maombi ya familia.
Ndiyo, hili ni kongamano kubwa, kongamano la maombi ya kifamilia. Tutaomba kwa ajili ya vitu vingi usiku, lakini tarehe 9 ambayo ni Jumamosi tutaanza asubuhi saa 2 mpaka saa 9 jioni. Mahali ni Kinzudi Salasala Back to Sender. Haya ni maombi ya familia ambayo tunakaribisha wababa, mama, watoto, shangazi, mjomba, bibi, babu. Kwa hiyo yeyote uliyekuwa naye kwenye familia yako unaruhusiwa kuja naye. Karibu sana nyumbani kwa Bwana, usipange kukosa mtumishi wa Mungu. Barikiwa.
Karibu mtumishi Sadiki. Umefika?
Ndiyo, nimefika baba.
Na taarifa gani?
Ninazo taarifa muhimu sana, nzuri sana.
Taarifa? Hebu niambie taarifa gani hizo?
Tarehe 8 mwezi wa 5, Ijumaa ya wiki hii, tutakuwa na mkesha mkubwa sana wa maombi ya ukombozi wa familia au maombi ya familia. Kwa hiyo niombe nikukaribishe baba, mama, kaka, dada katika kongamano hilo la maombi ya familia, ambapo maombi hayo ya familia yataanza Ijumaa hiyo saa 2 usiku mpaka saa 9. Tutamkia Jumamosi saa 2 asubuhi mpaka saa 9 alasiri. Kwa niombe wewe mama, baba, kaka, dada, usipange kukosa. Njoo na ndugu yako, njoo na rafiki yako, njoo na jirani yako. Kama kuna mgonjwa yoyote, kama kuna mtu mwenye changamoto yoyote, na kuombeni Ijumaa ya tarehe 8, usipange kukosa. Baraka yako na muujiza wako uko pale Kinzudi, Mtipesa, Usukumani, Back to Sender. Mungu wa mbinguni akubariki sana.